Katika Shuhuda za Kweli. Ni mimi msimuliaji wako Veronica Mushi, na leo tunaendelea na ushuhuda sehemu ya tatu wa Moses Lushiku. Nikusihi ujumbe huu uweze kushare na watu wengi kadri uwezavyo, lakini pia unaweza ukapitia katika YouTube channel ya Shuhuda za Kweli ili kuendelea kupata shuhuda hizi pindi tunapoziweka. Kushikwa mpaka mahakama ya nje, mbingu ya kwanza. Ningependa kuzungumzia kilichotokea mwaka 2014 wakati wa kusanyiko kanisani kwetu. Kulikuwa na mzungumzaji mgeni kutoka mkoa wa Mashariki ambaye tulimwalika. Kichwa cha mkusanyiko huo kilikuwa ni ibada ya kimiujiza. Mzungumzaji mgeni alikuwa akitoa ujumbe kuhusu ibada na aliomba kanisa kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Nilipokuwa nikimwabudu Bwana, nilihisi nguvu ambazo hunipata kila mara wakati Bwana anapotaka kunihamisha katika ulimwengu wa roho. Nilishikwa na roho na nikazidiwa. Sikujua kuwa mwili wangu uliachwa na ni roho yangu ndiyo iliyosafirishwa. Nilijikuta niko mbele ya lango kubwa la dhahabu, na mbele ya lango hili kubwa kulikuwa na watu wengi waliovalia nguo zilizochanika chanika na chafu. Watu hao walionekana kuwa vipofu, na nilipotazama pande zote nikaona malaika wawili wamesimama kuzunguka lango la dhahabu. Walikuwa na mbawa kubwa. Malaika hao walikuwa tofauti na malaika nilioona hapo awali kwa sababu mabawa yao yalikuwa makubwa. Kisha nikasogea karibu na pale walipokuwa wamesimama. Walinikaribisha na tukaanza kuongea. Malaika hao walikuwa wakizungumza kwa wakati mmoja. Walikuwa wakizungumza kwa wakati mmoja na walikuwa wakisema jambo lile lile. Hakuna hata mmoja wao aliyezungumza haraka au polepole kuliko mwingine. Kulikuwa na usawazishwaji. Wakasema, unashangaa kwa nini tunazungumza kwa wakati mmoja? Je, wataka kujua sisi ni nani? Bado nilikuwa na hisia na mshangao mbele yao na nikasema ndio. Walizungumza wakati huo huo na kusema wakati huo huo. Maandiko yanasema juu yetu baada ya kuanguka kwa babu yako Adam. Kumbuka Adam alipofanya dhambi, Biblia ilisema baada ya kuwatoa nje, Bwana Mungu akaweka makerubi wenye nguvu upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na akaweka upanga wa moto uliowaka huku na huku kuilinda njia ya mti wa uzima. Tunaenda kukuambia kwa nini tulifunga njia ya uhuru wa maisha na ni nini hasa lengo letu. Mwanzo 3:22 hadi 24. Bwana Mungu akasema, tazama mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala na kuishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo kwa hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza mtu, akaweka upande wa mashariki wa bustani ya Eden makerubi na upanga wa moto ambao akageuka kila njia na kuweka njia ya mti wa uzima. Kisha wakaniambia, njoo uone. Tukasogea hadi sehemu ambayo niliona usawa. Kulikuwa na vyombo viwili vilivyoning'inia kwenye mizani iliyo na maji. Kisha malaika akasema, tutakuonyesha jinsi ulivyokuja hapa, na tutakwambia mahali hapa ni nini na ni kwa nini watu hawa ni vipofu na wamevaa nguo zilizochanika chanika na ni nini hasa lengo la usawa huu. Makerubi waliniambia, mwanadamu, kupitia kanisa kuna nguvu tatu zinazowezesha kufika katika mahakama ya nje ya mbinguni. Nguvu hizi tatu ni vipimo vitatu au njia ya usafiri wa waumini katika ufalme wa mbinguni. Nguvu ya kwanza ambayo ni daraja la kwanza ni ibada. Ninyi wa Kristo mnapomwabudu Bwana popote mlipo duniani, kunakuwa na utengano kati ya mwili na roho na unasafirishwa hadi eneo la mbinguni. Imeandikwa, wakati unakuja na sasa umekuja, ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Yohana 4:23. Lakini saa hiyo ni sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nguvu na mwelekeo wa pili unaowafanya ninyi watu wa Mungu msafirishwe kwenda mbinguni ni maombi. Kila Mkristo anapoomba popote alipo duniani, kutakuwa na utengano kati ya mwili wake na roho yake itakayosafirishwa kwenda moja kwa moja mbinguni kwenye ua wa nje wa ufalme wa mbinguni. Nguvu au mwelekeo wa tatu unasababisha Wakristo kunyakuliwa katika ua wa nje wa mbinguni ni kusoma na kusikiliza neno la Mungu. Unaposoma na kulisikiza neno au mahubiri, mambo haya hutokea katika ulimwengu wa roho. Kusoma na kusikia neno la Mungu husafirisha roho yako hadi ufalme wa mbinguni, na kila wakati unapofanya mambo haya unaishia kwenye ua wa nje wa ufalme wa mbinguni kwa sababu ni patakatifu. Malaika walisema, unaporudi duniani waambie wahubiri, waambie viongozi wa ibada, waambie waombaji kwamba wanakuja mbinguni kila mara wanapoomba, kila mara wanaposoma neno la Mungu, kila mara wanapoabudu. Japo Wakristo hawatambui jinsi gani vitu hivi vitatu ni vitakatifu, wanashindwa kuelewa kwamba mambo hutokea katika ulimwengu wa roho na kwamba roho zao zinanyakuliwa hadi mbinguni. Niliambiwa niwajulishe ninyi wahubiri, viongozi wa ibada, waombezi, kutengwa kwa roho zenu na miili yenu na kusafirishwa katika roho zenu kwenda mbinguni. Lakini wengi wenu waumini hamkuwahi kufundishwa ibada hiyo, kutafakari kwa neno na maombi, kuwasafirisha hadi kwenye mahakama ya tatu ya mbinguni. Kwa hiyo unaifanya kwa wepesi na kwa jinsi ya kimwili, bado mwili wako unabaki duniani, lakini roho yako inaishia kwenye ua wa nje wa mbinguni. Wakati wale makerubi walipokuwa wakizungumza nami, mtu mmoja akatokea kati ya watu waliokuwa wamevaa nguo zilizochanika. Na makerubi akaniambia, mtu huyu yu hai duniani, amefika kwa njia ya ibada, tafakari ya neno na maombi. Wakristo hawatambui kwamba wao ni ufalme wa ukuhani na takatifu, na kwamba wanashughulikia mambo matakatifu ambayo yana matokeo katika ulimwengu wa roho. Malaika walisema kwamba kanisa halijaelimishwa juu ya vitu vitakatifu. Kwa hiyo Kristo anashughulikia mambo matakatifu kwa mazoea. Kisha malaika akaniuliza, hali yako ilikuwaje kabla ya kufika mbinguni? Nikamjibu, niko ibadani. Na walisema, lazima uwe safi kila wakati na ujitakase kabla ya kugusa vitu vitakatifu. Malaika waliniambia kwamba Wakristo wengi wanashindwa kujisafisha kabla ya kugusa vitu vitakatifu. Kwa hiyo wamekwama kwenye mahakama ya nje ya mbinguni, hawawezi kufikia mji huu katika patakatifu pa patakatifu. Malaika wawili walisema, Adam alipofanya dhambi, Mungu alituamuru tumzuie asitumie njia iondayo kwenye mti wa uzima. Kristo alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kusudi ni kuzuia Wakristo wa kimwili wasio tayari ambao wanatoka katika mahakama nje ya mbinguni ili kuingia katika jiji takatifu. Wanashindwa kujitakasa ingawa wao ni ufalme wa kifalme, kuhani mtakatifu. Nilitazama usawa mkubwa, niliona maji. Malaika akasema, unapofika katika ua wa nje wa mbinguni katika hali ya utakatifu, tuna wajibu wa kukuosha na kukusafisha kwa maji yaliyo juu ya chombo cha mizani. Kisha inatubidi kukuvalisha vazi la walio safi kabisa. Baadaye inakupaswa kubadili muundo wa mwili wako na kukuvika mwili wa utukufu. Hata Mkristo anayetembea katika utakatifu inabidi aoshwe na makerubi. Wakati makerubi hao walipokuwa wakizungumza nami, akatokea mtu. Kerubi alinikumbusha kuwa mtu huyu hajafa duniani, yupo hai na yupo vizuri, ila amesafirishwa hapa mbinguni kupitia vitu vitakatifu. Niliona kwamba roho za watu wengi zilikuwa hapa katika mahakama hii ya nje ya mbinguni. Walikuwa wamevalia mavazi yaliyoraruka na walikuwa wamekwama katika ua wa nje wa ufalme wa mbinguni. Hawakuweza kufika patakatifu pa patakatifu kama Adam. Watu hao walikuja kanisani na hawakujitakasa. Kisha makerubi wakamchukua yule mtu alikuwa mtakatifu na msafi, walimuosha kwenye maji yalikuwa kwenye chombo cha kusalia. Nilishangaa kwa sababu mtu huyu tayari alikuwa mtakatifu, lakini malaika wa Bwana walisoma mawazo yangu na wakasema, tunamuosha mtu huyu licha ya utakatifu wake ili kuondoa asili ya Adamu. Yeye bado ni mzao wa Adamu, kwa hiyo bado ana mwelekeo wa kutenda dhambi. Asili ya Adamu ingali ndani yake, kwa hiyo bado mwelekeo wa kutenda dhambi ungali ndani yake. Malaika wa Bwana aliniambia, kila wakati unapokuja hapa kupitia vitu vitakatifu kama vile kuabudu, kazi yetu ni kuharibu na kuondoa mwelekeo wa Adam ili uweze kustahili kuingia katika mji mtakatifu na wa milele. Makerubi walisema ni jukumu letu kuwazuia waumini wasiostahili kuingia kwenye lango linalotenganisha ua wa nje na patakatifu. Palikuwa na watu wengi sana katika ua wa nje, lakini ni mmoja tu Ndiye aliyestahili kuingia katika mji mtakatifu kwa sababu alijitakasa. Waliobaki walikuwa kimwili na hawakujitayarisha, walikuwa vipofu na wamevalia nguo zilizochanika chanika. Sasa baada ya makerubi kumaliza kumwosha yule mtu, walibadilisha sura yake na mwili wake na kumvisha mwili uliong'aa na vazi la nuru, na akatumwa kupitia mlango kuingia mji mtakatifu. Kisha nikaona washiriki wa kanisa langu wakikusanyika katika ua wa nje wa mbinguni kwa njia ya ibada, lakini hawakustahili kuingia katika mji wa mbinguni ambao Bwana Yesu alikuwa akiwa aliwakaribisha wale waliostahili. Ndipo malaika wa Bwana wakanichukua, wakaniosha na kunivisha vazi linalong'aa lenye mwili wa utukufu. Kisha wakanipeleka katika milango miwili inayoelekea kwenye mji wa milele. Nilipoingia kwenye mlango, nilimwona Yesu Kristo nyuma ya mlango. Alikuwa mtukufu na alikuwa akitabasamu. Akasema, karibu e mwanadamu, umepata kibali cha kuingia katika njia ambayo babu yako Adam hakuweza. Mimi ndimi lango la zizi la kondoo. Bwana Yesu Kristo alinishika mkono na kusema, njoo uone kile ambacho babu yako Adam hakuweza kuona. Kisha tukaingia mjini pamoja na Bwana. Naye alisema, hapa hakuna malaika kwa sababu mimi ndiye ninafanya kazi na ninakutana na kila mtu anaingia kwenye lango la mji mtakatifu. Yesu Kristo alisema, mlisikia habari za mbingu za kwanza, basi tazameni na kuzitafakari. Akili yangu ilipigwa kabisa na uzuri wa mahali hapa, na bado ilikuwa ni mbingu ya kwanza tu, lakini pia kuna mbingu ya pili na mbingu ya tatu. Bwana akaniambia, roho yako imekuwa ikija hapa mara nyingi sana. Kila unaposoma maandiko, kila unapoomba na kuabudu, roho yako inakuja hapa. Ufahamu wako unaangazwa katika mbingu ya kwanza. Lakini akaniambia, angalia na uangalie kwa makini. Nilipoanza kutazama, niligundua kwamba tulikuwa tukitembea kwenye daraja la almasi ambalo lilikuwa safi kama maji. Nilikuwa nikitembea na Bwana wetu Yesu Kristo juu ya almasi ambayo ilikuwa wazi kama kioo. Na Yesu alisema, unaporudi duniani waambie ulimwengu kwamba kwenye mbingu ya kwanza tunatembea juu ya almasi. Inashusha thamani hapa. Unapotembea juu ya kitu unakuwa na mamlaka juu yake. Nitakuonyesha jinsi unavyoweza kuwa bwana wa pesa na mali duniani. Mnapigania almasi kule, lakini hapa ni lami tu ambayo tunaikanyaga. Barabara hii ilikuwa katika almasi ambayo inaonekana bluu na nyeupe. Kisha nikamwona kuhani kando ya barabara tulikuwa tukitembea, alikuwa akifukiza uvumba. Hakujali, aliendelea kufanya alichokuwa anafanya. Kisha nikamuuliza Yesu, kwa nini kuhani anafukiza uvumba? Bwana Yesu alisema, njoo uone. Na kisha mkono ukaonekana mbinguni kuelekea kwa kuhani aliyekuwa akifukiza uvumba. Sikuelewa kinachoendelea, nikamuuliza Bwana, ni nani huyo kuhani anayefukiza uvumba? Bwana alisema, unaporudi duniani waambie watu wangu ili watembee juu ya dhahabu. Kuna sheria mbili ambazo ni ukuhani. Unaonachokiona juu ya kuhani ni mkono wa kusaidia. Yesu alisema, imeandikwa katika maandiko, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu alisema, mlima katika kifungu hiki si mlima wa kijiografia, bali ni kanisa, ni mlima wa kinabii. Bwana Yesu akasema, ukuhani unahusu kumtumikia Mungu, na unapomtumikia Mungu kwa moyo wako, mkono wako wa msaada wa Mungu utaingilia kati katika maisha yako. Bwana Yesu akasema, nilikuja duniani katika mwili kama kuhani mkuu, ilinibidi kuwa mwanadamu kwa kuwa katika mwili kulinifanya kuwa dhaifu, kwa hiyo nilihitaji msaada, kwa sababu kila kuhani ana haki ya msaada. Ilinipa mimi uwezo wa kutoa moyo wangu na kuutoa tena. Kisha Bwana Yesu alisema, fedha huwa karibu na ukuhani. Ukinitumikia, nitashughulika na pesa na afya katika maisha yako. Kisha Bwana Yesu akasema, kumbukeni mfalme Belteshaza. Kwa bahati mbaya aligusa kikombe cha makuhani na akamfanya kuwa kuhani kulingana na kipindi hicho, msaada kwa mkono wa msaada uliokuwa karibu naye. Ni mkono wa msaada ulioandika kwenye plasta ya jiwe la Mungu, ukuta wa hukumu yake karibu na kinara cha taa katika jumba la kifalme. Mfalme ambaye alikuwa kuhani alipimwa, akahesabiwa na kugawanywa, uhakika kwamba mfalme alikuwa kuhani, alikuwa na haki ya ua wa nje wa ufalme wa mbinguni. Katika ua wa nje wa ufalme wa mbinguni, mfalme alipimwa kwenye mizani, akaonekana mwepesi.
na asiyestahili kama waamini wengi walio makuhani siku hizi. Baada ya kunieleza ukuhani na utumishi katika mbingu ya kwanza, Bwana alisema, nataka nikupeleke mbingu ya pili, lakini kiwango chako cha kiroho bado kiko chini. Rudi duniani ukajiandae. Asante sana ndugu msikilizaji ambao umesikiliza sehemu ya 3 ya ushuhuda wa Moses Lushiku na jinsi ambavyo umeona jinsi kuabudu, kusoma neno, kuomba kunatupeleka mbinguni mara kwa mara. Basi ni kushauri tu uendelee kufuatilia ushuhuda huu, lakini pia uweze ku share na watu mbalimbali ujumbe huu, maana ni ujumbe muhimu sana katika kanisa. Lakini katika sehemu ya 4 tutaangazia kuhusu kusafirishwa mpaka hekalu la mbinguni katika mbingu ya pili. Karibu share na kusubscribe Shuhuda za Kweli. Amen.